Woyo. Woyo, woyo, woyo.
Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 12 Disemba 2022, ikiwa tumebakiza siku chache sana kwenda kumaliza mwaka huu wa 2022 kuelekea 2023, na tukiwa katika zile shamra shamra za fainali za kombe la dunia ambazo zinazidi kuendelea huko, ikiwa katika hatua ya 16 bora ndani ya nchi ya Qatar. So kuelekea katika kumaliza mwaka huu wa 2022, huenda tukapata ngoma mpya kutoka kwa wakali nyota wa muziki kutokea ndani ya Tanzania wanaofanya kazi ndani ya record label moja. Hapa nazungumzia Konde Music Worldwide, Harmonize pamoja na Ibraah, lakini ngoma hiyo itakuwa blessed na vocals za msanii kutokea pande za Nigeria Skales ambaye yupo nchini Tanzania katika shughuli zake za kimuziki. Hili swala linakuja mara baada ya wakali hao kuonekana studio wakiwa wana rekodi na producer ambaye amekuwa akifanya kazi na Harmonize pia na wasanii wa Konde Music Worldwide, yani producer wa Mbaga. Kupitia kwenye Insta story ya msanii Harmonize ameshare video clip hiyo ambayo inawaonyesha wakali hao wakiwa studio wana rekodi. So huenda ni joint ya watu watatu, Harmonize, Ibraah pamoja na Skales all the way kutokea pande za Nigeria. Na kama tunavyomfahamu Harmonize sio mtu wa kukaa na vitu, anapenda kuwapa burudani mashabiki zake, burudani za back to back. Kama unavyoona anatoa album, anaachia ngoma na vitu kama hivyo. So huenda hili jambo pia halitokaa kwa muda mrefu sana, huenda hata kabla mwaka huu haujaisha, yani 2022 tukapata hiyo joint ya kwake Harmonize, Ibraah pamoja na Skales. Wewe mwanafamilia wa E-Trending na Rick Media, kipi ambacho unakitarajia hapa katika hiyo joint ya Skales, Harmonize pamoja na Ibraah? Tuandikia kwenye uwanja wa comment of course. Hii ni E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Charming Charles.